Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yanazidi kuwa mengi sana. Watu wanadiskasi kuhusiana na maumivu ambayo Hamisa Mobetto anayapitia kwa sababu ya zile treatment ambazo anapewa Nillan, Tiffah anapewa pia na NJ. Treatment hizo hapati kabisa DYLAN mtoto wa Hamisa kutoka kwa Diamond Platnumz. So watu wanadiskasi sana na hii mada imeweza kuibuka baada ya NJ siku ya jana kuwa amepelekwa kwenye ofisi za Wasafi Media, na baada ya kufika kule mtoto akawa anaonyeshwa mazingira tofauti tofauti, kitu ambacho DYLAN wa Hamisa hajawahi kufanyiwa. Lakini pia tuliona kina Tiffah, Nillan walipokuja hapa Tanzania pia waliweza kupata nafasi ya kupelekwa kwenye Wasafi Media kuzunguka sehemu mbalimbali kuonyeshwa mazingira tofauti tofauti, kitu ambacho DYLAN hajawahi kufanyiwa. So watu wameibua hapa mada, wanasema hii kiukweli inamuumiza sana Hamisa. Hata usoni anaweza akawa anaonyesha tabasamu, lakini moyoni lazima inamuuma sana, kwa sababu wa kwake yuko hapa Tanzania, alafu mtu ambaye uliwaambia wananchi kwamba ni baba wa mtoto wako haoneshi mapenzi kama ambayo anayaonesha kwa watoto wengine. Sasa huyu akaja akasema kwamba anasema Mungu atamtangulia mtoto wa Hamisa, tena atakuwa ni mkubwa kuliko hao wengine. Akaja akasema na uhakika gani atakuwa mkubwa kuliko hao wengine wakati Hamisa alisingizia baba. Akaja akasema kwamba kwa formula gani ya kuingilia mahusiano ya watu na kuvunja mahusiano ya watu, kumbe ni uongo. Akaja akasema mwanamke ndo mzinguaji, anajua baba wa mtoto ila hawezi kumwambia mtoto ni wako kwa sababu alishamwambia fulani ni wako, hapo kaharibu kote. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa nini wasiende wakafanya DNA test ili kupata uhakika wa hili. Anasema kwamba hicho ndio kitu ambacho mama anatakiwa akifanye kama kweli ana uhakika kwamba mtoto ni wa fulani, instead ya kuendelea kukaa kimya na kuumia. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto already inajulikana sio wa Diamond Platnumz, kamuuliza Juma Lokole. Kwa sasa kwamba unachokipanda ndicho utakachokivuna. Sasa ukichanganya mihogo na mapela utajua mwenyewe. Akaja akasema kama hautokufa mapema tutashuhudia kwamba kama hatakufa mapema tutashuhudia jinsi huyo mtoto atakavyobarikiwa. Akaja akasema kwamba na itakuwa hivyo kama kweli ni wa kwake. Lakini kama si wa Diamond Platnumz ndo kabisa mtarajie majanga, maana mtoto akishakuwa hata yeye mwenyewe atatafuta ukweli. Akaja akasema kwamba ni kweli kabisa hiyo uliongea. Kwa sababu kwamba yani hapo ni wanawatia husida tu, ila yule anayembagua wanampa baraka tele. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ni wa Billnass sio wa Diamond Platnumz, alisema Hamisa mwenyewe. Do lini hiyo jamani? Huyu akaja akasema kwamba mama ndo mbaya, anamnyima mtoto haki yake. Ningelikuwa ni mimi ningemwambia kwamba ningelikuwa ni mimi nikiwa mkubwa namnunia mama. Akaja akasema kwamba usihofu Hamisa, maisha ndivyo alivyo, Mungu naye anaona, zidi kupambana kwa ajili ya mwanao, maneno ya binadamu yasikuchosha akili. Anasema ipo siku hiyo siku haina jina, Mondi atakuwa kichaa kwa jinsi ambavyo mtoto wako atafanikiwa. Hasa kwamba wanamtia moyo wakati alikosea kujiingiza kwa Zari the Boss Lady na kujifanya yeye ndo zaidi, wacha kumjaza ujinga. Huyu akaja akasema kwamba uzuri hajawahi kuomba usaidizi hata siku moja, zero brain. Huyu akaja akasema hajawahi kuomba usaidizi hiyo kwio, mmesahau alivyompeleka mahakamani na kudai child support, na huku anajua kabisa kuwa alimbambikia mwenzie mtoto, kaacha kudai kwamba kaacha kudai si baada ya kuona jamaa anataka DNA ya nje na kule hakuna uongo uongo na kuwapanga madaktari, kaona ataumbuka na jamaa kakata kwamba kaona ataumbuka na jamaa kakata kamba. Kweli wewe huoni hata Mange Kimambi Kwamba hata Mange Kimambi hamchambi tena Diamond Platnumz kuhusiana naye issue, alishanyamaza kwa sababu Hamisa Mobetto alishamwambia ukweli. Huyu akaja akasema kwamba umeongea pointi sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha kuandika ujinga wewe. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz anapenda watoto, inaweza kuwa huyo mtoto sio wake, wacha kufosi mambo. Kwa sasa kwamba nyie nao mmekosa kazi, kila siku Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto. Kwani hamwezi kufanya mambo yenu bila kumtaja Hamisa? Kaa ye wala hana habari kabisa, wacha nilale mie. Kwa sasa kwamba hivi mpaka dakika hii hamjui kuwa huyo mtoto sio wa Diamond Platnumz? Mbona mwanzo alikuwa anapelekwa kwao hadi kwa shangazi yake Esma? Muulizeni kwa nini alimsingizia mtoto huku akijua si wa Diamond Platnumz au hela. Kama huna vitu vya kuposti basi usiposti. Huu mfano tosha kwa wanawake ambao wanawasingizia watoto wa baba ambao sio damu zao. Tamaa ilimponza fisi, kumbukeni hilo. Yakaja akasema si alipewa nyumba kipindi kile jamani. Yakaja akasema aliambiwa aseme kanunuliwa nyumba ili wamrushe roho Zari the Boss Lady, na yeye akakubali. Tena mama yake akasema mbele ya kamera za Wasafi kuwa wamenunuliwa nyumba kumbe ni ya kodi ya miezi 6 tu ndiyo ililipwa na hakulipa tena, wakahama wenyewe. Siku zote ukiona mwenzio ananyolewa basi zako tia maji. Yakaja akasema hivi ndivyo Diamond Platnumz, hivi ndio Diamond Platnumz anataka kumuona Hamisa Mobetto anaongelewa na mtoto wake, lakini Hamisa hatingishiki. Usitingishike mama, fanya mambo yako, fanya utakalo. Na Diamond Platnumz hawezi kumtisha Hamisa Mobetto, analea mwanae bila shida, shida inabaki kwenu tu. Kasa kwamba swala la kulea sio swala, swala ni kumsingizia mtoto kwamba ni wa Diamond Platnumz. Da, mambo ni mazito sana, mambo ni mazito sana jamani.